Wapendwa watazamaji wa Kipalapala Seminary Online TV, karibuni katika tafakari ya Dominika ya leo tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2025, mwaka C wa Kanisa, ambapo Mama Kanisa anaadhimisha sherehe ya ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sherehe hii ndiyo inayofunga rasmi kipindi cha Noeli na moja kwa moja kutufungulia kipindi cha kawaida cha mwaka. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 42 aya kwanza hadi ya 4 na aya ya 6 hadi ya 7. Somo la pili linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya 34 hadi ya 38 na Injili takatifu inatoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 3 aya 15 hadi ya 16 na 21 hadi ya 22. Ujumbe wa neno la Mungu leo hii unatualika kuuisha tena upya viapo vyetu vya ubatizo ndani ya Kristo. Kabla ya kusikia ujumbe huo, yapo mambo matatu muhimu ambayo ningependa tuyafahamu tunapoadhimisha sherehe hii ya ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wapendwa katika Kristo, jambo la kwanza, kwa nini Yesu alibatizwa wakati tunafahamu kuwa Yesu hana dhambi? Yesu Kristo hakuwa na dhambi wala hakuzaliwa na dhambi ya asili. Ni yeye pamoja na mama yake Bikira Maria ambao walikingiwa dhambi ya asili na hawakuwa na doa lolote la dhambi katika maisha yao. Lakini Yesu katika ubinadamu wake anaamua kujishusha na kujiweka katika hali yetu sisi wa dhambi na kuomba kubatizwa na Yohane Mbatizaji. Ubatizo wa Yohane ulikuwa ubatizo wa toba, na makundi mbalimbali ya watu walimwendea ili wabatizwe na kutubu dhambi zao. Hivyo na Yesu anaungana nao akijiweka katika hali yao ya dhambi na hitaji lao la kujipatanisha na Mungu kwa toba. Pamoja na hilo, kwa ubatizo wake Yesu Kristo anataka kutuonesha umuhimu wa ubatizo kwa wokovu wetu, na hivyo anaweka mfano mbele yetu wa kufuata. Jambo la pili, ubatizo wa Yesu unaashiria nini? Kwanza, ubatizo wa Yesu Kristo unaashiria mwanzo wa utume wa wazi au wa hadharani wa Bwana wetu Yesu Kristo baada ya kuishi takribani miaka 30 nyumbani kwake Nazareti. Pili, ubatizo wa Yesu Kristo ni tukio linaloashiria kuanzishwa kwa ubatizo wa kisakramenti, kwani kulingana na mwandishi Padre Stefano Kaombe katika Kamusi ya Liturujia Katoliki, kwa maji kuugusa binadamu wa Kristo yamepewa uwezo wa kutakasa, na hivyo ubatizo huu unakuwa mfano halisi wa ubatizo wa Kikristo ambapo tunampokea Roho Mtakatifu na tunafanyika watoto wapendwa wa Mungu na wa Kanisa. Jambo la tatu, Utatu Mtakatifu unajidhihirisha. Katika tukio hili Mungu anajidhihirisha katika nafsi tatu, yaani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yesu Kristo ambaye ni Mwana anabatizwa, na Baba anatangaza kuwa huyu ndiye mwana wake mpendwa anayependezwa naye, na Roho Mtakatifu anashuka juu yake katika umbo la njiwa. Hii ni ishara kwamba Utatu Mtakatifu unahusika katika kazi nzima ya kumkomboa mwanadamu. Baada ya kufahamu mambo hayo, leo hii tunapoadhimisha sherehe ya ubatizo wa Bwana, wapendwa, tunaalikwa tujihoji juu ya uaminifu wetu kwa viapo vyetu vya ubatizo, ambapo tuliahidi kumkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote, ili tupate kuishi kwa kumpendeza Mungu kwa maisha yetu ya imani na matendo mema. Wapendwa katika Kristo, je, maisha yangu na yako yanaakisi viapo vyetu vya ubatizo? Au tunaishi maisha ya kipagani?
Haitoshi tu kubatizwa na kuchukua cheti cha ubatizo na kuondoka kana kwamba umehitimu mafunzo fulani hivi. Ubatizo una madai yake katika maisha yetu ya kila siku mbele za Mungu, jambo ambalo wengi wetu hatulitilii maanani. Leo tunaalikwa kufanya mageuzi ya ndani na tudhamirie kuishi viapo vyetu vya ubatizo kama wana wapendwa wa Mungu, tukifahamu kwamba ulimwengu, watu na vyote vilivyomo unapita, lakini upendo wa Mungu unadumu milele. Ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo uliashiria pia mwanzo wa utume wake, ambapo Nabii Isaya anasema kuwa yeye ndiye nuru au mwanga kwa mataifa, atakayefumbua macho ya vipofu, atakayeleta uhuru kwa waliofungwa na kuwaangazia walio gizani. Rejea kitabu cha Nabii Isaya sura 42 aya 6 hadi 7. Hata nasi kwa ubatizo wetu tunatumwa kwenda kutangaza habari njema ya wokovu kwa watu wote ulimwenguni na kuwa mashuhuda hai wa upendo wa Mungu katika maisha yetu na kuwa mwangaza kwa watu wote wanaoishi katika giza la mauti, hasa katika familia na jumuiya zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frt Efrem Bahati, ambaye niko katika mwaka wa kichungaji kutokea Jimbo Katoliki Moshi.